Katika kukabiliana na changamoto hiyo, shirika la TAPBDS linalofadhiliwa na AGRA kwa kushirikiana na shirika la bima la Reliance wamezindua huduma ya bima ya kilimo kwa wakulima mazao ya mahindi na mpunga kutoka mikoa ya Njombe, Ruvuma na Morogoro.
Kwa wenzetu, kwa serikali na kwa wadau wengine wa maendeleo kwamba pamoja na mambo mengine ambayo mkulima anasaidiwa, kuna changamoto kuhusiana na bima ya mazao au bima kwa ajili ya kilimo anachofanya. Timu ya TAPBDS itaendelea kuwepo hapa na timu yote ya mradi itaendelea kuwepo, lengo likiwa ni kuendelea kuwapeni elimu. Tunajua ni kitu kipya, itapita kwenye ngazi za kata kwa kushirikiana na maafisa. Muendelee kuuliza, muendelee kuifahamu.
Kwa upande wao wakulima wanasema kuwa bima itawasaidia kwa kiasi kikubwa kurudisha kile ambacho kinapotea pindi majanga yanapotokea.
Kwa kweli majanga yetu yanayotukuta yanatukuta kwenye, tuseme moja kwa moja kwenye uwezo. Maana unaweza ukawa umetumia mbolea kidogo na mvua ikakosekana, bado inakuwa ni shida. Saa nyingine unaweza ukawa na mbolea ya kutosha ukalima inapotakiwa, bado ikatokea mvua ya shida.
Ila tunahitaji elimu zaidi kupitia kwa wadau na maafisa kilimo wa wilaya ili tuweze kuitambua vizuri na tuweze kuitumia kwa muda mwafaka.
Afisa kilimo mkoa wa Njombe Wilson Joel anasema mradi huo wa bima unalenga kuwasaidia wakulima kuwekeza katika kilimo bila hofu.
Sasa hivi ukipata janga utafidiwa, na bahati nzuri fidia yenyewe hiyo kiasi yenyewe cha kuchangia ni kidogo tu. Wataanza wenzetu wataelezea. Nadhani kuna vocha, utanunua vocha 5,000 alafu utalipwa kiasi fulani cha hela ambacho ni nyingi zaidi ya hizo 5,000.
Kutoka wilayani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale.